Aha, bwana, amkeni amkeni amkeni, kumeanza kuchangamka huko mjini Instagram kumekucha. Msanii Jay Melody ambaye ameweza kurushiana madongo na Mwijaku mara baada ya Mwijaku kumsema vibaya Jay Melody kuhusiana na vile ambavyo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mapema leo hii, Mwijaku kuweza kuzungumza na kusema kwamba Jay Melody amepotea katika ramani ya mziki na hii imesababishwa mara tu baada ya kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Ikumbukwe Jay Melody ameweza kufanya hiyo kolabo na Diamond katika nyimbo ya Mapozi ambayo humo ndani pia yupo mtu mzima Mr Blue Baisa Busy Babylon. So Mwijaku katika harakati zake za kumponda Diamond na kusema kwamba mtu yoyote yule ambapo atafanya kolabo na Diamond basi moja kwa moja anakuwa anapotezwa kabisa katika ramani ya mziki, na Diamond amekuwa akitumia mwanya huo kwa ajili ya kuwashusha wale wote ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Yaani akiona msanii anafanya vizuri basi anafanya naye kolabo na baada ya hapo anapotea kabisa. So akatoa mfano wa Real Jay Melody na kupitia hayo maneno Jay Melody yeye bwana kuwa hajayapokea vizuri na ni moja kati ya vitu ambavyo vimemuuma kiasi ambacho akaamua kufunguka na kuandika caption ndefu sana yenye ujumbe mrefu ambao niko hapa kwa ajili ya kukusomea na kukuletea kile ambacho Jay Melody ameweza kukizungumza hapo. Jay Melody bwana ameweza kuandika kwa kusema kwamba kwenye hii tasnia ubaya ni kwamba unapambana sana mpaka unafikia sehemu watu wanakuelewa, lakini watu wanatumia dakika chache tu kutaka kuharibu juhudi zako zote ulizozifanya. Kibaya zaidi tunaodharaulika wakati tunapambana kuja kwenye mafanikio, hakuna mtu anayejali, au sio bwana? Akaendelea kwa kusema kwamba nimejitahidi kumheshimu kila mtu kwa nafasi yake, ingawa najua siwezi kumridhisha kila mmoja, lakini najitahidi sana kujiweka mbali na matatizo. Nilichogundua, hata uwe mwema kiasi gani kwa baadhi ya watu ndio kwanza unadharaulika, na hao hao watatumia kukuona kama we bado sana, kisa tu umewapa nafasi ya kuwa sehemu ya maisha yako. Mimi naheshimu sana kazi zangu na za wasanii wenzangu. Kitendo cha kusema kufanya kazi na Diamond Platnumz kimenishusha. Najua hakuna aliyekuwa anaona kama inawezekana, lakini juhudi zangu ndo zimefanya kaka yangu kuona nastahili kukaa kwenye kazi yake na naliheshimu hilo. Ni kawaida yangu kupambana vita zote ninazopigwa kimya kimya, lakini ukimya wangu usiwe sababu ya watu kuongea wanavyotaka. Jamani, mziki ni kazi kama kazi nyingine, una stress, unahitaji umakini pia. Sasa hawa watu wanaokuja kutuongelea vibaya huku nia yao nini? Tudate mwaze kutusema vibaya, sijapendezwa hata kidogo, na ujue kwamba ukimdhalilisha mtu hili ni deni na utalilipa. Sijawahi kusema wala kuongea, ila sasa imekuwa too much. Ni kama kuna watu wanaona hii nafasi sistahili. Wakati mwingine unakutana na mtu kwa mara ya kwanza, lakini tayari yeye ashajipanga jinsi ya kukupokea. Mtu anakuvimbia, ukiamua na wewe ukae kimya, utasikia anajisikia da, mpaka anajiulizaga, kwani huwa mnaambiwaga nini jamani? Mimi ukiacha kuwa msanii, mkumbuke na mimi pia ni binadamu na siko kamili kama watu wengine, msifanye hivyo jamani. Mwisho kabisa, kulikuwa hakuna haja ya kuniongelea mimi vibaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi hatua zangu, lakini pia nashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisapoti. Jay Melody aweza kuzungumza maneno hayo ambayo inaonekana ni ujumbe mrefu sana mara baada tu ya Mwijaku kuzungumza maneno hayo kwamba Jay Melody amepotea katika ramani ya mziki. Comments zikiwa ni nyingi, wengine wakasema kwamba ni kweli Jay Melody amepotea kabisa, Mwijaku anaongea ukweli, lakini wengine anakuambia achana na huyo Mwijaku, endelea kufanya kazi zako Jay Melody na nini na nini. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambavyo yamekuwa yametokea pale mara baada ya Mwijaku kuzungumza kauli hizo ambazo zikampelekea Jay Melody na yeye kuweza kumjibu, na sio tu kumjibu, ni kama vile amemjibu kwa ukali, kwa sababu Yani mchizi ni kama vile imemuuma kwa sababu ya kuambiwa kwamba amepotea katika ramani ya mziki mara baada tu ya kufanya collab na msanii Diamond Platnumz. So mambo yakawa ni mengi sana, kila mmoja akawa anazungumza jambo lake kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku amekizungumza kwenda kwa Jay Melody kuhusiana na vile ambavyo amepotea kimziki, lakini pia Mwijaku na yeye hakuwa nyuma bwana, au sio bwana? Mwijaku hakuwa nyuma na yeye akaweza kumjibu Jay Melody na kuandika maneno ambayo ni kama ya vifungu vya kibiblia. Akaandika man of the match Real Jay Melody, Isaya 41:10, basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Yani ni kama vile Mwijaku ame appreciate ubora na ujuzi ama na nguvu aliyokuwa nayo Jay Melody na vile ambavyo amelalamika, ni kama vile ameshuka Mwijaku mara baada ya kuona Jay Melody amepanic kwa kiasi fulani juu ya hili swala. So ukiwa kama shabiki una kipi cha kuzungumza? Na Mwijaku amekuwa akipokea hizi kesi mara nyingi kutoka kwa watu mbalimbali ambapo amekuwa akiwazungumzia vibaya kwa namna moja ama nyingine, na wengine wamepelekea hadi kuweza kumshitaki katika vyombo vya kisheria. Tumeona pia mtangazaji Masudi Kipanya kila siku pia nao tunaona purukushani zake na Baba Levo na nini na nini, na amekuwa akizungumza hili maneno haya kwa watu mbalimbali, yani anaonekana ni mtu wa design hiyo. Kwa hivyo kuna watu ambao wengine wanaweza kuvumilia, lakini wengine wanashindwa kuvumilia, ikiwemo Jay Melody, na yeye akaamua kuja kuzungumza na kutoka bayana, yani kutoka wazi kabisa na kuzungumza vile ambavyo jambo hili kwa namna moja ama nyingine limekuwa likimkera ama jinsi ambavyo lilivyokuwa limemgusa kwa kuweza kugusa moja kwa moja tasnia yake na kazi yake ya muziki, na kusema kwamba muziki ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine. So kwa wewe mdau na ambaye umeweza kumsikiliza vizuri Mwijaku na umeweza kusikiliza vizuri ujumbe huu ambao ni mrefu sana ambao umeweza kuweza kutoa Jay Melody, na kipi cha kuzungumza hapo, drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki na vile vyote ambavyo Mwijaku amekuwa akipenda kuvizungumza kupitia wasanii mbalimbali, na leo hii ameweza kuingia katika 18 za Jay Melody, lakini Jay Melody na yeye akaamua hawezi kumjibu. Sasa nataka nisikie maoni yako ukisema kuhusiana na hiki na tuone una kipi cha kuzungumza na kipi cha kumwambia Jay Melody. Alipaswa nyamaze ama alipaswa aendelee kuzungumza kama hivyo, ama Mwijaku yeye ndivyo ambapo anatakiwa ajishikilie katika baadhi ya mambo? Nataka nisikie maoni yako ukisema, lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu, matukio mbalimbali na issue zote ambazo zinakuwa zinazidi kutokea hapa exclusively mbalimbali kutoka kwa mastaa mbalimbali, matukio lakini pia habari mbalimbali. So endelea kuwa karibu na sisi kwa kuendelea kusubscribe na uendelea kuichagua Perfect Bongo TV, kwa maana hapa ndipo sehemu pekee ambayo unaendelea kujipatia habari na mastori mengine kemkem ambayo huwezi pata mahali mengine popote. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kuwa karibu na sisi mpaka wakati mwingine.